Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio ya kwanza kutizama video zetu zingine. Naam, tunaona siasa basi zimepamba moto Mombasa, na ikiwemo ile ya Mvita na ikiwemo ile ya Kisauni, na usisahau ya kuwa hivi sasa basi kuna Rashid Abdalla Super Cup ambayo imetingisha mji kabisa wa Mombasa na pande zile za Kwale. Manake hivi sasa basi itakuwa inafanyika pale ama inafanyika pale Aga Khan Secondary School Mombasa, ambayo itakuwa inaongozwa na wasanii Dazlah, Ali Mahaba, Shirko na DJ ambaye atakuwa pale ni DJ Lenium. Na Rashid Abdalla Super Cup raundi ya kwanza kabisa zilifanyika pande za Kwale, na hivi sasa basi ameamua kutingisha mji wa Mombasa na kufanya mashindano hayo mji wa Mombasa ambao ni pale Aga Khan. Na msisahau ya kuwa Rashid Abdalla kuna fununu ya kuwa anataka kusimama kiti cha ugavana pande za Kwale County, na anataka kumtoa mamlakani Gavana Achani ambaye ni mama mchapakazi pande ile, lakini Rashid Abdalla kuna fununu ya kuwa basi yeye anataka kusimama kiti hicho 2027 ili kumtoa mamlakani Gavana Achani. Na pia usisahau ya kuwa bibi ya Rashid Abdalla ambaye ni Lulu Hassan ambaye ni mtangazaji pia alitangaza ya kuwa yeye atawania kiti cha UMP pande za Mvita, ambapo kitendo hicho cha Super Cup ama sherehe hizo basi zimepiga 3-0 Machele ambayo imemshtua sana na zimetingisha mji mzima kwa ujumla, ambapo zimeleta watu pamoja, matiktoka ambao anatangaza jina la Lulu Hassan na Rashid Abdalla. Basi jambo hilo limetia kiwewe wanasiasa ambao wanataka kushindana ama ambao watashindana na Lulu Hassan na kule kwingine ambaye atashindana na Fatuma Achani. Na pande za Kisauni pia usisahau pia kuna mbunge ambaye ni mwenye anakalia kiti hivi sasa anaitwa Bedzimba, lakini kuna mwingine ambaye amejitokeza ambaye anaitwa Bashatir ambaye tuliangazia story yake. Au usisahau ya kuwa basi Bashatir siku hizi anatembea kwa manyumba na kupeana ama kumwaga pesa, lakini kuna matiktoka kadhaa ambao wamejitokeza na kumkashifu vikali na kusema ya kuwa yeye hasaidii, yeye gari ambazo anatembea nazo ni za kukodisha. Naam, na yeye basi alikuwa mganga, na yeye pesa yenye anafanyia nayo siasa basi ni kama inasemekana ya kuwa ni kama aliuza kitu fulani akapata milioni 70, ndio ameamua kuharibu na kuvuruga eneo la Kisauni ili aweze kumtoa Bedzimba. Naam, Mombasa kumechacha sana, usisahau ya kuwa pande za Kisauni Bedzimba alikuwa ametoka, alipiga 5 years akatolewa na Mbogo, kisha alafu akarudi tena akashikilia kiti hicho. Naam, kuna mashindano makali sana pande za Kisauni na pia pande za Mvita ambao hata matiktoka ambao walikuwa wanalumbana wao kwa wao kwa sababu ya Bashatir na kwa sababu ya Bedzimba, ikiwemo Walsonko, ikiwemo Digida, ikiwemo Millie Odinga ambao wameingilia kati, na kuna fununu ya kuwa Millie Odinga basi si mtu ambaye atashikana na ama atamsaidia Bashatir. Maneno hayo basi ni maneno ya Amal Sonko ambao alitoa video pale kwa TikTok akaunti yake na kumkashifu vikali Bashatir ya kuwa asitishie watu na yeye hawezi kumtoa mamlakani Bedzimba kabisa. Hizi hapa video kadhaa uweze kutizama, lakini make sure una subscribe ndio wa kwanza kuwatch video zetu zingine, manake the next video itakuwa tunaangazia sehemu ya ugavana Mombasa County, wale wanaotaka ugavana wote, na kiti hicho je, ni kigumu vipi ama kiko rahisi vipi, ama Governor Abdulswamad yuko rahisi, yuko tayari kutoka kwa mamlaka ama yeye atashikilia hapo hapo? Kiti hicho ni ngumu, manake usisahau ya kuwa kuna Sarai, kuna Witibolo yule alikuwa mbunge wa Nyali, na pia hivi sasa kuna mbunge wa Nyali ambaye yuko pale ambaye ni Mohamed Ali, pia naye anataka kiti hicho cha ugavana Mombasa.
Pia kuna Mbogo, naam, pia kuna Sarai kama nilikuwa nimemtaja. Naam, kuna watu wengi sana ikiwemo na kiti cha Women Rep Mombasa County, pia nacho ni kiti chenye kina fujo sana. Make sure una subscribe ndio wa kwanza kutizama video zetu zingine.
Kwa hiyo mimi nasema maamuzi yenu nyinyi itakapofika wakati mkisema ni Mbaraka Hamid tumeona sisi anatufaa. Mimi kama Mbaraka Bashatiri, kiongozi mwenye busara, kiongozi mwenye hekima, kiongozi mwenye kuijali Kisauni, nitasimama niseme nitamsupport Mbaraka Hamid kwa ridhaa yenu nyinyi wananchi. Ikiwa ni Beatrice Gambo ataonekana atafaa, kwa nini nimpinge na analeta maendeleo katika eneo bunge la Kisauni na wananchi wamenichagua, nitajiunga naye. Ikiwa atakuja ni Shafi Makazi au kiongozi yoyote mtakayemwona anastahili kuiongoza Kisauni, niko tayari kushirikiana naye. Siasa za chuki sizitaki, siasa za chuki zipitwe na wakati, siasa za ubabe, siasa za kiburi, siasa za kunyanyasa watu na kuwanyanyasa wananchi. Haya mambo lazima tuyakemee, haya mambo hatuyataki. Tunataka mwananchi wa chini aishi kwa amani, tunataka mwananchi alale usingizi wa amani. Lakini jambo lingine, tuna watoto ambao ni disability, wengine wamezaliwa ni vipofu, wengine wamezaliwa hawezi kutembea. Kuna wajane wamewachwa na waume zao, wameachiwa watoto, mtu ameachiwa watoto watano, mume amekufa, atawasomesha vipi mzazi kama hakuna job opportunity, kama hakuna creative ya ule mama akaweza kusponsiwa akaweza kufanya biashara? Mimi ni mtoto ambaye kuwa mamangu ameuza viazi karai Mshomoroni. Mimi ni mtoto nimelelewa na babangu kuuza viazi tomato. Ushahidi uko kamili kwa huyu bwana. Huyu alikuwa akitoka Kongowea akileta mizigo kibandani kwetu, mimi nikiuza. Jioni nikimpa pesa zake za hesabu. Huyu kama ni urongo ajitokeze aseme. Mimi ni mtoto wa Kisauni, nimeinukia kwa tabu na mashaka.
Hivi aliowaambia Bashtiri yasumbua watu Kisauni ni nani? Alioambiwa atakuja mtu wa Benzimba Kisauni ni nani? Nyi kaeni mle pesa. Kwanza Bashtiri, sikiza nikwambie mheshimiwa, acha nikuite mheshimiwa kupe heshima yako eh. Hawa ambao uko nao watakukula pesa. Mtu ambaye uko loyal hapo kwako. Watu hawa. Yule mzee ambapo alikuwa kwa Mbogo, yule chama alikuwa kwa Mbogo, mzee Ocampo na kijana mmoja aitwa Zuberi. Haya wengine wankuja kula. Mimi nitakwambia ukweli. Mimi najua megastukana na mheshimiwa. Sijui mama nenda. Mimi nakupa fact. Yaani hapa Benzimba tano tena. Wewe vipesa vyako ndio viliwe, fanya tournament zako. Manake hatutaki utudanganya kama vile ulivyo Mbogo alivyokuja na vipesa vyake, alitutia skuli kama vile vile wewe alipopata ubunge tu akatubadilikia. Hakuna mtu aliyomwandika. Kwa hivyo tuwatie Benzimba tano tena. Na mtu ambaye anajua kupingana na Amal, mtu ambaye anajua anaweza simama na Amal, aseme Benzimba hafai, aje anijibu mimi na anitaje na jina kuwa Benzimba hafai, naanguka na yeye. Alafu wajua mimi ni mheshimiwa, changu kwambie kitu kimoja. Mheshimiwa, mimi sijali kuku, sijali mende, sijali mbwa, sijali mbwa yoyote, sijali mtu yoyote. Hapa heshima itatamba. Kanya watu wako wasitukane watu wa Benzimba, manake tutaragazaga hapa, tutazagarazana. Hii ni timu Benzimba. Mimi ninafuatwa mara ngapi nije kwako? Lakini ya nini nile pesa yako na hutapita? Ngoja mimi sipendi dhulma. Sipendi dhulma ya siasa. Sipendi. Bora dhulumu mengine, lakini siasa mimi sipendi kudhulumu. Utaliwa pesa zako Bashtiri ulionao mapapa, na kama mtu atakereka namuita papa katika timu yao, anitaje basi nianguke naye mimi. Mimi ndio ile fire moto and I don't care. I don't care. Mtu achie Benzimba whether you like it or not. Tena mkifanya siasa zenu zifanyeni kwa umakini. Mdomo wa Benzimba mtieni zip. Benzimba ndio yuko, ndio tano tena, the ODM master, ndio tano tena Kisauni. Sisi wana Kisauni ndio tunsema. Vashikwa na watu ambapo hata hawana kura za Kisauni, hawana muongozo na Kisauni, hawazunguki Kisauni, hawajuani na watu wa Kisauni, wajapigwa wewe. So nimekwambia watu wawili peke yake hapo loyal kwako ni Ocampo na Zuberi. Wengine wamekuja kula Bashtiri. Mimi ndo naitwa Amali Kisemesho, mimi ndo nakwambia waliwa pesa na hakuna mali utaenda. Wewe fanya tournament zako wewe. Hivyo tu. Labda pesa zako zitie mfukoni mwenyewe, utafuta khairati ya maana, utafuta khairati kwenye kampeni. Mimi nachoka Bashtiri. Nachoka. Unajua uzuri pia mimi nimeongea nitoke. Na nitoke. Tena nimeongea nitoke. Kwa shinga. Naongea nitoke mimi mweshi. Yaani niweke kitu rohoni nikonde. Nasema nitoke. Benzimba tano tena.
Full stop.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.